Mtazamaji TBC1, bila shaka umeona maoni mbalimbali ya Watanzania katika maeneo mbalimbali kuhusu amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng huko Afrika Kusini kuiachia ndege iliyokuwa imezuiliwa kwa takriban siku 10 hivi ama zaidi ya siku 10. Hapa studio tuko na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Habari za usiku.
Leo ni siku ya furaha, kwa hiyo nafikiri hatimaye Watanzania wengi leo watalala.
Karibu sana katika taarifa yetu ya habari, na pengine moja kwa moja tuzungumzie serikali imepokeaje kuachiwa kwa ndege hii ambayo ilikuwa imezuiliwa pale katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo,
Ya, nakumbuka nilifanya mahojiano hapa TBC lakini ofisi za Dodoma wiki iliyopita, na niliahidi Watanzania kwamba ni swala la kisheria. Serikali yetu inaheshimu utawala wa sheria, tutapambana kisheria, tutajenga hoja zetu kule kwenye Mahakama Kuu ya Afrika Kusini, na aliahidi kitu kimoja kwamba ipo siku ndege yetu itarejea. Kwa hiyo ukiniuliza tumepokeaje, sisi tuna furaha, tuliahidi na leo ndege yetu nafikiri dakika chache zijazo imeshaingia kwenye anga la Tanzania, itatua hapa Dar es Salaam.
na pengine nini kwa kifupi kimetokea mahakamani?
Kama nilivyoeleza wiki iliyopita, ni kwamba mlalamikaji alikuwa na hoja kwamba kuna hukumu aliyopewa Tanzania, kwa hiyo anakwenda Afrika Kusini kuitekeleza, lakini sisi tulionyesha kwamba ile hukumu ya 2011 ambayo ndio msingi wa madai yake ilishabadilishwa kwa mujibu wa uamuzi mwingine wa mahakama wa mwaka 2012, na ndicho ambacho leo mahakama imesema kama kuna hukumu Tanzania basi itekelezwe kwenye mahakama za Tanzania. Kwa msingi wa ushindi wetu ni hiyo hoja ya kisheria kwamba alikuwa anatumia hukumu batili kujenga hoja zake.
Asante. Bila shaka tutaendelea kuzungumza muda si mrefu kutoka sasa. Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa naambiwa kwamba katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari mambo ni mazuri, napo pale utapata fursa ya kumsikia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tuungane na uwanja wa ndege moja kwa moja.
Asante sana, asante sana Paul Alphonse na Anna Masoki kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni habari nzuri sana na ni kubwa ambayo tumeamka nayo wa Tanzania leo hii baada ya taarifa ya kuachiliwa kwa ndege ambayo ilikuwa imeshikiliwa huko nchini Afrika Kusini, na muda mfupi ujao, dakika takribani 18 17, ndege itawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam. Na hapa nilipo nipo katika moja ya chumba kilichopo katika vituo vya ndege na kituo namba 2, na nataka kuzungumza na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Profesa, taarifa hii ya kuachiwa kwa ndege imekuja kwa shangwe kubwa sana. Watanzania wengi wamefurahi. Muda mfupi tumetoka kuona maoni ya Watanzania mbalimbali, lakini baadaye ikaja taarifa kwamba wapo wanaruhusiwa kwamba kukata rufaa, lakini tunaambiwa kwamba taarifa rufaa ile tayari imeshatupiliwa mbali. Hebu tuambie ni nini ambacho kinaendelea kisheria swala hili?
Kwanza nipende kushukuru sana kwamba hatimaye ndege yetu iliyokuwa imezuiliwa Afrika ya Kusini kwa amri ya mahakama ya Afrika Kusini iliyotolewa Ijumaa ya wiki iliyopita kwa maombi ya Hermanus Steyn ambaye anasema anaidai serikali ya Tanzania, ambayo yalisikilizwa kwa lugha ya kisheria ex parte, yani bila mdaiwa ambaye ni serikali ya Tanzania kuwepo mahakamani. Baada ya hatua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuliamua kuchukua hatua za kisheria katika mahakama za Afrika Kusini, kuomba mahakama ya Afrika Kusini itengue maamuzi ambayo ilikuwa yameyafanya ex parte ili tuweze kusikilizwa. Kwa hiyo tulipeleka wanasheria ambao waliungana na wanasheria tuliowapata kutoka nchi ya Afrika ya Kusini, wanasheria watatu ambao waliweka hoja mahususi mbele ya mahakama. Ile ya kwanza ilikuwa mbele ya Jaji Vepa, hii ya pili ilikuwa mbele ya Jaji Twala, na baada ya Jaji Twala kuyasikiliza maombi yetu na sasa leo saa 9 alasiri kwa saa za huku, saa 8 kwa saa za Afrika ya Kusini, aliamua kwamba amekubaliana na hoja za serikali ya Tanzania kwamba hakuna sababu za msingi za ndege hiyo kuendelea kushikiliwa kwa madai yaliyokuwa yametolewa. Kwa baada ya amri hiyo ya Jaji Twala kufutilia amri ya mahakama ile ya mwanzo ya kuizuia ndege, bado wale wanaosema wanaidai nchi yetu walirudi tena mahakamani kuomba oda ya indictment ili kuzuia hukumu hiyo isitekelezwe.
Na hiyo ilipelekwa mbele ya Jaji Lamont, na Jaji Lamont alitamka wazi kabisa kwamba hakuna sababu za msingi za yeye kutengua maamuzi ya Jaji Twala, kwa sababu kama Jaji Twala alikuwa ameona kuna umuhimu wa ndege hiyo isiondoke ili kusubiri rufaa, angesema hivyo. Kwa hiyo ndege baada ya hapo ikaachiwa, imeondoka Afrika ya Kusini saa 10:15 saa za kule, saa 11:15 saa za hapa, na tunavyozungumza ndege hiyo imekwishavuka Kibiti inaelekea Mkuranga, na ndani ya muda mfupi itatua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tanzania imejipambanua sana hususan mwaka ama miaka hii ambayo Rais Dr. John Magufuli yupo madarakani kurudisha hadhi ya usafiri kutoka usafiri wa huduma za anga. Tunaelekea kimataifa, mataifa mbalimbali tumeshaanza kusafiri na tunatarajia sasa safari ya kwenda nchini Uingereza. Je, tukio hili halijaharibu taswira ya Tanzania kwa mataifa mengine?
Kwanza niseme kwamba changamoto hizi ni kubwa, na hasa kwa nchi yetu. Daima nchi hii ilipokuwa imechukua maamuzi ya kufanya maendeleo makubwa, hali kama hizi za kuhujumu na kutuchelewesha zinatokea. Hii si mara ya kwanza kesi hii inaishia katika mali zetu kushikwa. Mtu huyu huyu wakati wa utawala wa awamu ya kwanza, kwa mashauri haya haya alikwenda na kupata amri ya mahakama za Uholanzi, na alikamata meli yetu kule Rotterdam, na meli hiyo ilipigwa mnada. Na kipindi hicho nchi hii ilikuwa inafanya maendeleo makubwa, na sasa nchi hii inafanya maendeleo makubwa ya kujitegemea. Na katika hali zote hizo ndipo vitendo vya hujuma na kuturudisha nyuma vinavyozidi. Lakini sisi tutahakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote tunaweza kuzichukua kuhakikisha tunapunguza au tunaondoa kabisa hali kama hii ya mali zetu kushikiliwa na kukamatwa katika mambo mbalimbali ya madai. Ifahamike, mengi ya madai haya ni madai ambayo yalikuwa ya siku za nyuma kabisa, na nisingependa kuyaeleza kwa kirefu kabisa, lakini tumejipanga kuona ni jinsi gani tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunakwenda katika nchi mbalimbali, lakini pia tukijiweka vizuri zaidi kukabiliana na hujuma au kukabiliana na vitendo vya kurudisha nyuma kasi ya maendeleo ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa nchi yetu na kwa Tanzania. Kwa hiyo tushukuru Mungu na tunashukuru sana watu wote waliohusika na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambaye kwa mara ya hii sasa tumeweza kuikomboa ndege hii kurudi, na tutaona katika nchi nyingine na njia nyingine nini kifanyike ili kupunguza mambo haya. Kwa hiyo tunajipanga vizuri ili kuhakikisha tunaendeleza utalii kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza, na sasa tunapanua utalii na idadi ya watalii inaongezeka na watalii wengi watakuja, na hamwezi kufanikiwa katika utalii pia kama nyinyi hamna shirika la ndege. Njia ya Afrika ya Kusini hali ilikuwa ni nzuri sana na hali ni nzuri. Siku ndege ilipokwenda ilikwenda na abiria 86 na ilikuwa irudi na abiria 84, na katika hao 84 12 walikuwa wanahangaisha na ndege yetu kwenda Mumbai. Kwa hiyo hali inazidi kuwa nzuri, na ndio maana mahali popote penye mambo mazuri pia watakuja wale wenye nia ya kuturudisha nyuma. Kwa hiyo Watanzania tushikamane, tumuunge mkono rais, na sisi tunamwahidi rais tutachukua hatua zote zinazostahili, ziwe za kisheria, ziwe za kidiplomasia, ziwe za majadiliano, kuhakikisha kwamba tunamaliza kesi mbalimbali ambazo zinatukabili ili tuwe na uhakika wa safari zetu tunazokwenda nchi za nje.
Sawa, Profesa, la mwisho kabisa, hali ikoje wa Tanzania, wewe ndio unatuwakilisha mataifa mbalimbali wanaoishi nchini Afrika Kusini kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kule, vurugu zinazoendelea kule, usalama ukoje na nini tamko la serikali?
Kwanza nichukue hatua hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Malema Ramaphosa ambaye amekemea na kulaani vikali vitendo vilivyofanywa na raia wachache wa Afrika ya Kusini vya kuwashambulia watu na mali za Waafrika wengine ambao wanaishi katika nchi hizo. Kauli hiyo ambayo haina tashwishwi ya wazi kabisa ya Rais Ramaphosa, Tanzania inaunga mkono hatua ambazo Rais Ramaphosa amezichukua kupambana na hiyo hali ambayo ni ya bahati mbaya sana na isiyopendeza ya Waafrika wachache wa Afrika Kusini kuwashambulia wananchi wengine. Na mpaka sasa kupitia ubalozi wetu hakuna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha, lakini tunaendelea kuiangalia hali hiyo na tunawahakikishia raia wa Afrika ya Kusini waliopo Tanzania wasiwe na wasiwasi, usalama wao na mali zao, serikali ya Tanzania itahakikisha wako salama na mali zao ziko salama, na tunaamini na tutashirikiana kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha swala hilo linakwisha, na hasa kwa kuzingatia kwamba mwenyewe Rais Ramaphosa amelani vikali na kukemea vitendo hivi, na wote mmemwona alivyoliweka jambo hili katika runinga na vyombo vya habari vya Afrika Kusini. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, tunaendelea kulifuatilia.
Tunashukuru Mungu hakuna aliyepoteza maisha, lakini kila tutakapopata taarifa tutawajuza wananchi, na sisi tunaendelea kuwasiliana na mamlaka za Afrika ya Kusini ambazo sisi na Afrika ya Kusini sio marafiki, sisi ni ndugu, na panapotokea matatizo kwa ndugu, basi hifaa vizuri ndugu pia mkakaa faraga kujua ni nini kinaendelea, ili mjue ni afua, yani afua maana yake intervention, afua zipi mnazichukua ili kuhakikisha mambo hayo yanakwisha.
Asante sana Profesa, na kila la heri kwenye mapokezi ya ndege yetu hii.
Asante sana.
Taarifa ni kwamba kampuni ya ndege TCL imehakikishia kwamba safari za ndege za nchini Afrika Kusini zitaendelea kama kawaida na Ijumaa inaanza tena safari. Mimi ni Khalid Gangana kwenu studio.
Asante Halid Gangana kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tunaendelea na mazungumzo hapa studio, pengine tumalizie na swali lifuatalo. Changamoto kama hii inaashiria nini katika maendeleo ya taifa la Tanzania?
Nafikiri niungane na Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Kabudi kwamba tungeamua kwamba tusifanye maendeleo haya muhimu kwa Watanzania, huenda changamoto hizi zisingetukuta, lakini tumeamua kuhakikisha kwamba tuna inua uchumi wa nchi, tunainua hadhi ya Tanzania kimataifa. Kama alivyosema, tuna watalii wengi wanahitaji kuja nchini kwetu. Kwa hiyo uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameufanya kwenye shirika letu la ndege utaendelea, na katika sekta nyingine zozote tutaendelea. Nilisema wiki iliyopita katika masuala ya maendeleo ya nchi hii, licha ya changamoto zote, nilitumia kauli ya lugha adhimu ya Kiingereza kwamba no retreat, no surrender. Hatutasalimu amri wala hatutarudi nyuma.
Asante.
Watanzania waendelee kufurahia maendeleo ya nchi yao. Asante.
Shukrani sana Dr. Abbas.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas alikuwa akizungumza nasi kuhusu amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng kule Afrika Kusini kuiachia ndege iliyokuwa ikiishikilia ya ATCL katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo kule Afrika Kusini.
Uwanja wa ndege kituo namba 1, terminal namba 1, na hivi ndivyo ndege ambapo ya nchini Tanzania inapowasili katika ardhi yake baada ya kushikiliwa huko nchini Afrika Kusini, na leo hii kuruhusiwa sasa kurudi tena nchini. Ndege ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na muda mfupi ambao umepita tutoka kuzungumza na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Yeye alifafanua kuhusiana na swala zima la kukata rufaa kwa mlalamikaji, lakini sasa mahakama leo imetengua kwamba hakuna tena kosa na ndege ilikuwa imeshikiliwa kimakosa. Kwa hiyo ni ruhusa sasa kwa ajili ya kurudi tena kwa ajili ya kufanya shughuli zake nchini Tanzania.